Kucha jamani, kucha. Sawa. Wanatful ibti, na kunotoa kwapa, kunotoa kwapa. Kwapa alinyolewi hivi. Suna yake unachukua kwa mkono. Sawa. Wenyewe wanakuambia ile hivi inakupelekea wakati wote unakuwa na hisia mbaya. Ile ya kupiga deki kabisa na kiwembe. Damu yote unakuwa wewe ni mtu mwingi wa matamanio. Sawa? Sasa kupunguza na kuchelewesha kuota, basi ukitumia kiwembe siku mbili tatu yamekuja tena. Na ubaya wake sehemu yenyewe ni ndani huku, sehemu ya jasho ile hivi unaweza ukapata hata kensa, vipele vipele, vigonjwa gonjwa. Ukifanya hivi na ukishajizoesha hiyo utaona raha, unakuwa makini wakati wote unapanganga ile. Lakini ukitumia tumia wembe kila wakati unatamani kulala lala na mwenzio. Na nyie hapa mko wanaume watupu itakuwaje? Sawa? Ndio maana Mtume ametumia neno natful ibti, kunotoa, kunotoa. Kama no au nyo, kunyotoa, kunotoa. Sawa? Waqassu sharibi, na kupunguza masharubu, ile mikia yake. Lakini kuna watu leo wanasema kunyoa masharubu. Sharubu alinyolewa hivi bwana yote. Sawa? Ukiwa nazo hizi unapunguza tu. Waqassu sharibi. Sawa? Al-istihdadu, istihdadu maana yake halqul ana. Sawa? Kunyoa nyeti. Wa huwa halqu sha'ri alladhi hawla alfarji, nazo ni kunyoa zile nywele zilizoko kando kando ya nyeti. Nishafasiri mimi na napendaga pendaga. Sasa hivi unajua tunaishi na kizazi cha matusi. Kizazi tunachoishi nacho sasa cha nini? Yaani kama hapa tukanwi watu watawachangamka. Lakini pakitukanwa watu wanakuwa wewe angalia hata majina, niambie ndo rafiki yake akapita, mchizi wangu. Na yeye mtu anaitwa chizi sasa. Mtu anasifiwa, jamaa mshenzi yule. Anasifiwa. Mshenzi. Wewe fala, uje mtu na rafiki yangu wewe fala. Mtu anamwita rafiki yake fala. Na yeye mwenyewe anajiona fala.
Kaelewa.
Kaelewa sana. Sheikh Kingi si hatukuwa na maneno yale. Umuite mtu fala au ugomvi wake hauishi. Maana hata hujui maana yake fala nini? Lakini ugomvi wake unaanza leo mpaka kesho mwakani siku kama leo. Kwa kidogo unaanza kupoa. Lakini kila ukikutana naye wewe unanitamia fala. Lakini sasa hivi mkubwa, fala mdogo, fala mheshimiwa, fala mwalimu, fala babake mtu, fala. Basi umejaa mafala kuanzia fala mpaka fala. Mafala watu. Hai, kizazi kibaya sana. Mungu Allahul musta'an. She fala maamuma. Mungu atustiri jamani. Lakini watoto wetu mmekwama. Mmekuwa mafala wote. Na unaona raha mtu kuitwa mchizi eti. Bwana, naenda niko hapo kwa mchizi bwana. Chizi mwendawazimu bwana wewe. Mtu ambaye hajielewi. Milembe kabisa. Ushaitwa fala mara ngapi? Mtu akitwa fala anambia wewe koma. Mimi fala mimi. Kijiachia basi utakuwa fala fala fala, mwisho unapata jamu tafdhili, unapata ismu tafdhili fala. Tunaishi katika kizazi kibaya sana. Tunaendelea eh? Nyingine inakuja wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ashurun, mambo 10, minal fitra, ni katika maumbile. La kwanza, qasu sharibi, kupunguza masharubu, sio kunyoa yote. Mwanamume akinyoa masharubu yote, la, akitokea uso wake kama kobe, labda ikiwa hajafa. Yaani mimi siku nikija nimeondoa hizi, amnitizame wewe bwana, usinyoe zote bwana, punguza. Sawa. Kasu asharibi, eh? Tunaendelea. Wa ifau lihya, na kuziacha ndevu. Ndevu unatakiwa ufanyeje? Uziache. Mimi ningekuwa na madevu, watu wangenitambua, lakini sasa zinaota hizi tu hapa, zina miaka 20 hazikui, na nazipaka mafuta, nazichana chana, nazitengeneza tengeneza, labda kesho itakuwa. Lakini ndio hapa nikipata kaza kwa zile, nifurahi. Nikitokea hivi kama simba. Sawa? Eh bwana, hujaota hata moja? Kidevu kama balbu. Tunakwenda kasu sharibi, kupunguza, sio kunyoa bwana, eh? Wa ifau lihya, na kuziacha ndevu. Wasiwaku, na kupiga mswaki. Wastinshaqul mai, na kupandisha maji puani. Wa qasul adfari, na kupunguza kucha. Wa ghaslul barajimi, na kuosha konzi. Kuosha konzi hizi ndio mnahitaji hizi knuckles hizi. Hizi nazo zioshe, na kuna kusudia kuosha osha hizi. Ndio inaitwa konzi, vifundo vya vidole. Zile zinaitwa nini? Albarajim. Sawa. Wa natful ibti, na kunotoa kwapa. Wa halqul ana, unaona huku chini imekuja halqu, haikuja kasu, imekuja na kunyoa kule nini kule, sawa. Wantiqadhul ma'i, na kuchamba. Wantiqadhul ma'i, yani kustanji, kuchamba. Leo watu hawachambi, wanatumia makaratasi. Hapa kutoka pale ndo anakwenda kwenye sinki anaosha mikono. Hii mimi uzungule na kwa sielewi. Hivi kuna kutaka maji hasa wapi? Vyoo vyote vya kizungu vya sasa havina maji kule, lakini maji yako kule kwenye sinki. Mikono na ile sehemu sehemu inayotaka maji mengi ipi? Lakini uzungu bwana, na watu wote wanapenda uzungu. Kienda choo cha kizungu hicho, anakaa hivi kwenye beseni, akitoka pale anachezea chezea makaratasi, kisha na sabuni kwa wewe. Acha uzungu huo bwana, unatuchanganya sisi. Fanya hiyo. Tumeelewana eh?
Ndio.
Wastinshaqul ma'i wa qasul adfari wa qasul barajimi wa natful ibti wa halqul ana wa intiqadhul ma'i. Qala rawi, akasema mpokezi, wanasitu al-ashirata, na nikalisahau lile la 10. Ila antakuna, ila inawezekana ikawa almadmadha, kusukutua, unasukutua ile nayo sawa. Na kuna kusukutua kwa asubuhi kule, ukiamka tu kabla ya kupiga mswaki ukanywa maji mengi ukasukutua, kisha ukapeleka tumboni, ile dawa kubwa nayo ni dawa kabla hujakula kitu, kabla hujakula kitu chochote unasukutua na maji ya moto ya vuguvugu, kisha unameza. Inapelekea nayo kwenda kuyayusha mafuta tumboni. Na ukifanya hivyo kwa maji mengi utaona haupati masaa mawili, lazima uende mahali shari, naenda kupata kabisa mafuta yote unatoa tumboni. Wanaita water therapy. Water na sio darweshi darweshi tu. Nakupa sasa utaratibu wake ili uwe na afya nzuri, uwe mkubwa kama hivi mimi, lakini ukionekana unaonekana Gen Z. Una Kunywa maji hayo asubuhi kabla ya chochote, kisha hakikisha unakaa masaa haya hutii chochote, si kahawa, si chai, si muhogo, si chochote. Utaruhusiwa kula baada ya masaa mawili, sawa? Na unapotaka kula unaanza na maji robo glasi au nusu glasi, au ukiweza glasi nzima kabla ya kula kwenyewe. Unaanza maji. Watu wakupenda kula sasa, oh, sasa mboga. Unaanza maji ima robo au nusu au glasi nzima, kisha unakula. Kula kwenyewe sasa unaanza kula nini? Unaanza kula mlo kamili, mboga mboga ndio unatanguliza hicho, kisha matunda, kisha nyama au samaki, kisha uo ubwabwa au uo ugali, ndio mwisho. Leo watu wanaanza ugali, ubwabwa, sijui nini, maharage. Unaanza kula mboga za majani au saladi, unatanguliza. Yaani vile mnavyokula nyinyi, nyinyi mnakula kinyume na mshajizoesha. Unashiba saladi, mboga za majani, matunda, samaki, unakuja wanga kidogo juu yake. Upati kitumbo unakuwa kama mimi wakati wote, unaona? Huna mihrabu. Unaanza hivi kinyume. Naanzaje? Saladi, mboga ya majani, matunda, samaki, umeelewa, au nyama, kisha huo ugali au huo wali wako au huo mseto wako. Basi utakuwa na mchuzi pembeni, na mchuzi utakuwepo unalainisha. Kwani ule ugali si unakuja na mchuzi? Tia mchuzi au wali si unakuja na mchuzi wake. Wewe unakula, unakula laini. Lakini utaona huli sana kwa sababu ushashiba hivi. Tumbo lako limejazwa na sawa. Ehe. Hapa katikati unaruhusiwa kunywa maji. Katikati unaruhusiwa kunywa maji. Lakini pale ukishaona sasa nishashiba, huruhusiwi kunywa maji pale. Yale maji ya mwisho ambayo nyinyi ndio mnakunywa kila siku. Unapiga glasi zako 4 5 pale unaharibu, yani unaharibu mpango wote. Yale maji ya mwisho. Hapa katikati unaruhusiwa kunywa maji, yale maji ulioanza mwanzo na haya katikati. Lakini ukishashiba pale usinywe maji. Kaa saa hili na utaona kabisa sasa mwili wenyewe unataka maji. Utaona kabisa unaweza kupiga ile kucheua. Ukinywa maji hapa, utaratibu huo. Wanangu naambia upati kensa, upati sukari, upati high au low blood pressure, upati huwi mvivu, upati TB, upati yale magonjwa yote yanawasumbua sumbua watu, upati nyongonyo nyongonyo, unaswali Allah wange upati. Hii unaona asubuhi alfajiri niko hapa na naondoka hapa saa 6 saa 7, saa hizi ishaamka, ulaji ni huo. Wanga kiduchu. Sio mzee unatandika chapati 7. Alafu chapati zenyewe unapiga na Pepsi. Sumun ala sumin. Ndio vitu hivi. Sasa hii ilmu hii wenzangu wanatoa elimu hii kwa hela nyingi kweli yani. Unalipia. Mimi natoa bure kwa sababu nataka fadhila za nani? Wenyewe madaktari waliosomea hapa saizi ingekuwa uingii pale sio utolakizi upate elimu ya bure. Nenda kafanya utaratibu huo. Hicho chakula cha mama Puja hicho. Hivyo hivyo. Wewe tanguliza ye saladi kama ipo, mboga za majani, samaki, kama unalo tunda japo kidogo. Vile vile ambao nyinyi mnaweka mwisho, wenzenu wanaweka mwanzo. Kisha ndo nakula huo ugali kidogo. Tena utaona kabisa. Na ndio maana ukienda katika hata mahoteli makubwa, ukiuliza hamna nini hapa?
Hawakutajii wali wala ugali, wanakutajia kuanzia chini. Tuna saladi, tuna matunda, tuna samaki. Wewe ndio unaweza mna sevu na nini? Anakuambia unavyotaka wewe. Ukitaka tusevu na rice au ugali au mmekaa tu hapa mnaumwa. Watu wanakimbilia sasa mahaba soda manini. Huo ulaji wenyewe zaidi ya haba soda, ulaji huo. Sasa sababu somo letu ni water therapy, unatakiwa kila baada ya masaa 2.5 hakikisha una kiu au hauna kiu, unakunywa maji nusu lita. Una kiu au hauna kiu. Baki sasa hivi watu watunywi maji ila tupate nini? Ah, noma. Noma. Ukiona unapata kiu kama gari ujue ishaanza kuchemsha. Gasket ishaungua. Gasket ishaungua. Ile gari ukisema inachemsha maana ina kiu. Na wewe ukiona umepata kiu tu, uje ushaunguza kitu. Kwa usisubiri kiu muda. Masaa 2.5 tia maji. Endelea na shughuli zako. Masaa 2.5 tia maji. Mzima kabisa unaishi vizuri tu. Miaka kibao unapata rangi, unapata unaonekana mdogo mdogo tu bado. Japokuwa umri wa manuamiru unakisu yale mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini unakuwa na afya yako, unazeeka na afya. Asiha ndio an'amu a'dhamu ni'ami. Kitu kikubwa hapo tunazungumzia afya. Ulaji huo haipiti siku isipokuwa lazima uende kumwaga chooni, lazima. Unywaji maji wa hivyo. Yale masala kukaa miezi mitatu lam takun, na hiyo majisomo mwisho ni ugonjwa. Sawa wanangu? Elimu hiyo nakupeni. Wa halqul ana wa intiqadhul ma'i qala rawi, hiyo aya. Wanasitu al-ashirata illa an takuna amna illa annahu illa an takuna al-madmadha, ila nadhani itakuwa ni kusukutua. Qala Waqi'u, wamesema Waqi' wa huwa ahadu ruwatihi, naye ni mmoja katika wapokezi wa hadithi hii. Intiqasul ma'i yani istinjaa, anakusudia kuchamba. Kwa kule Kenya tunaweza kutamba. Rawahu Muslim. Albarajimu bilba'i almuwahhadati waljim wa hiya uqadul asabi'i. Barajim ni uqadul asabi', ni vifundo vya vidole. Wa ifa'u lihya, ifa'u lihya maanahu la yakusu minha shay'an, hapunguzi chochote katika ndevu. Ndevu hazitakiwi kupunguzwa, ziache kama kukatika zikatike tena. Na ni sunna ndevu ziwe ndefu za mwanamume mpaka apate kiganja na kidogo zitoke. Ndio. Tushike unakuzi. Lakini sasa sio kwa sisi wenye kipilipili. Sisi wenye ndevu kipilipili, angalia kama hizo za Zakaria hizi. Yaani hazendi hivi, zinakwenda huku. Sasa sisi tukubali tu, dhalika fadhulullahi yuti man yasha, dhalika fadlullah. Umeelewa? Ukitia mafuta usifanyaje, ngoma haiteremki. Inakwenda wide yani. Ukitokea hivi la Mwenyezi Mungu atujalie. Lakini ndevu ni ndevu. Na kitu kinachotaka usafi ndevu jamani. Ukiamua kuziacha ndevu zinataka zichane chane, zitietie mafuta. Sawa? So unaziacha unatoka mbele. Maana zinachefua kwenye kula. Unakula kunje kikaa pamoja tu ya ndevu hapo. Au unakula naye unamchefua. Kwa hakikisha una kitambaa cha mambo mambo namna hiyo. Sawa? Mtume bwana alitupenda sana. Hadithi ya mwisho kwa leo, wa an ibn Umara radhiyallahu anhuma.
Basi na hii hapa.
Hiyo dola.
Hata sijui.
Hiyo man nisfu rial ya Omani. Leo nimetoka vizuri. Ndio hapo kufanya kazi ya Mungu, Mungu naye afanya mambo yake. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma, na kutoka Ibn Umar Mwenyezi Mungu amwele radhi, anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema Ahfu shawariba, punguzeni masharubu. Wa afu lihya, ndio eh? Ngoja tuone. Punguzeni sawa. Wa afu liha, wa afu liha, na vile vile kateni ile mikia ya ndevu. Hii riwaya nyingine sawa. Allahu wa rasulu. Maana kuondosha usije unatokea na ndevu zako kama miguu ya mende, zile ncha zile. Allahu wa rasulu. Kuna karatasi kutoka huko nyuma, watu wa mitandaoni. Haya, huyu mwanafunzi mwenzetu anaitwa Anwar Shomari, anaomba tumuombee dua mamake, yupo hospitali India na muda huu anaingia katika chumba cha upasuaji. Inshallah tutamuombea Mungu yeye na wagonjwa wote duniani, wote, pasi na kubagua Waislamu na wasio Waislamu, tutaombea. Mwenyezi Mungu atulipe kila la heri, atufungulie milango ya ufahamu, atufanyie wepesi kuhudhuria na kutumia tunaoyasoma sisi pamoja na wenzetu wanaofuatilia darasa hii mitandaoni. Atupe hima ya kushughulika na dini yake, atuweke mbali na vigagaziko vya dunia na shari ya dunia, magumu ya dunia kwa namna zake zote. Na mashehe zetu tunawakusanya katika dua hii, Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Waliokuwa hai Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na siha tele, na waliokuwa mbele ya haki Mwenyezi Mungu awalakinie hoja zao na kuwakabidhi vitabu na maswaifa yao kwa mikono ya kulia. Watoto wetu Mwenyezi Mungu pia awasimamie katika maisha yanayomridhisha, wapate kheri, wasije wakatembea mitaani wakaulizwa watoto wa nani. Watoto wetu nao Mungu apate kuwafanya watujue wazee wao, ili sisi na wao wote tukutane mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wagonjwa kama hivi Mwenyezi Mungu awape pozo, awape shifaa, awarudishie afya zao, aweze kuwasimamisha wakasimamie mambo yao. Waliokuwa mahospitali Mwenyezi Mungu awatoe. Wanaoingia katika vyumba vya upasuaji Mwenyezi Mungu aujalie upasuaji huo uwe mwema, wapate kuamka warudi katika hali zao za kawaida. Na madaktari Mwenyezi Mungu awape hikma, weledi, wepesi wa kuwasimamia na kuwatibu wagonjwa wao. Na viongozi wetu wa kidini, wa kidunia, Mwenyezi Mungu nayo tunamuomba afanyie heri zao. Hapa tunamweka mbele rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, lakini rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na wote wanaowasaidia katika kazi mbalimbali. Walioaminiwa Mwenyezi Mungu awafanye wenye kuaminika, na wenye kusimamia mambo Mwenyezi Mungu ajalie wasimamie vizuri, na wenye kusimamiwa Mungu awape taa na utii pasi na shuruti. Na yeye Mwenyezi Mungu anajua yaliokuwemo katika vifua vyetu, matakwa yetu. Kwa kuwa ni mengi hatuwezi kuyataja yote kwa ndimi na vinywa vyetu, basi atuwafanyie tu yale ambayo kwamba yana kheri na sisi na yeye anayaridhia. Rabbana fa'ana bima